Praise God, hallelujah, hallelujah. Hapa ni Apostle Nancy, mko salama? Maybe kwenyu ni asubuhi, mchana, jioni, usiku, habari zenyu. Hapa tunasema ni Mungu tu. Na amekuwa mwema, mwema, mwema sana. Tunaendelea kumuona akiwa Mungu mwema. Nashukuru sana kwa wale wana subscribe, share, like and comment. Mungu aendelee kuwabariki na kuwatenda mema. Share the like, share, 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 subscribe. Yeah, to go tuende kwa 10,000 na Mungu ataendelea kuwabariki na kuwatenda mema. Nashukuru Mungu sana kwa sababu hii ni siku ingine Mungu ametupatia. Niliwaambia kwamba mlituona na Gathimiti siku hiyo ingine, na sasa Gathimiti, salimia watu
Woza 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 woza, SAFARA GATHIMITI hapa manze. SAFARA GATHIMITI leo sijavaa ile black. Nilisema leo lazima nioge kiasi ndio tulikuja kuchukua hapa Mama Twins manze, mambo ikuwe iko sawa, iko fiti, iko fiti.
Yeah. Kama vile mnasikia kwamba siku ingine tulikuwa na Gathimiti na akaniambia bibi yake amefanya nini, alipotea na akamwachia mtoto, mnakaona.
Aka nimekuwa nako, aka ndiko nimekuwa nako aka, unakaona? Tunasikia anashinda kita mama. No mzee hajai acha mtoto.
Aki, aki, aki.
Nimekufa na yeye kibwebwe.
Amen. Na wengine wako walienda shule.
Hawa wako shule.
Sasa wanga unaamka asubuhi, unawatayarisha, unawapeleka shule.
Nawapeleka shule. Huyu na yeye, huyu na yeye ni nampeleka hapo ile ya watoto.
Ile daycare. Okay, leo ukasema lazima ukuja na yeye.
Leo lazima niko na yeye. Kwa sababu ndovu haijawahi shindwa na muhuongo.
Aki, aki, aki. Oh, wazee wakiwa kama huyu, kutakuwa kuzuri Kenya.
Si ndio bana?
Si ndio? Unaachia watoto na unakaa na wao na yaani unakufa na wao.
Huwezi tupa watoto.
Hata huwezi ukawapeleka ati usaidiwe na mtu mwingine, bado uko na wao.
Si ndio?
Congratulations Gathimiti.
Kabisa.
Mungu aendelee kuwakubariki na najua nyumba yako itasimama.
Amen.
Na kwa sababu siku ingine niliwaambia lazima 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 nitafute Mama Twins mpaka nimshike. Na nashukuru Mungu kwa sababu nilienda, nilikuja, nilipigia Mama Twins simu na akanipeleka. Unajua vile alinipeleka, nilimtafuta, nikamtafuta, nikambembeleza mpaka mwisho akajitokeza na nikashukuru Mungu. So ninashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake, kwa sababu lazima nyumba iendelee, hii familia lazima waende mbele. Ule shetani anakuja kuchokoza watu ili wakaweze kukosana, anaenda kushindwa. So ninashukuru Mungu kwa sababu tuliongea na nilipigia Masi ama Mama Twins na nikamwambia ninataka akuje tupige story, na sasa sijui kama atakuja kwa sababu anaona ya kwamba maybe ndio watakutana na mzee. Nataka tu tujue kama atakuja ama kutaenda vipi.
Unasikia vile kanasumbuaga kakimuita, unasikia vile kanamuita, sikia.
Aki kan kai woi aki oye aki nyinyi wa mama nyinyi,
Unasikia vile anaita mama. Wewe ni kukaza kibwebwe, ni kukaza kibwebwe, kukaza kibwebwe.
aki nyinyi wa mama mnenanga mnaacha watoto. Aki nyinyi wa mama, ebue jueni ya kwamba watoto wanatesekanga kama sasa aka ni katoto kadogo sana kukaacha. Kwa hivyo Mungu aendelee kuwabariki na kuwainua.
Wewe, huyu hata hajaeleka kunyonya huyu. Huyu vile anasikia akiweza pata matiti, anaanguka nayo kuanguka nayo.
Guy akiona tu.
Kako na dress spell ya kunyonya haka, kanasikia tu kuanguka nayo, kanasikia tu kuanguka nayo. Sasa mimi nilijizoesha kubeba mtoto namna hii. Mimi ni baba, mama aliacha mtoto, sasa mimi nashindaga aje? Hata nikiwa kwa kazi nashindaga aje? Hivi kuhimiza mtoto. Sasa wewe ni wangu na mimi ni wa mimi ndio baba na wewe ndiye mtoto, si ndio? Ni ukae imara. Ukiita mama, mzee anakupea munyonyi. Na munyonyi tumesahau. Sawa?
Aki aki. So yeah.
Ama ukunywe uji ya wimbi. Wewe. Sawa?
Papa, unasikia vile papa anakuambia usisumbue, sawa?
Usisumbue. Huyu ni mama, huyu nilimuitaga mama.
Oh, ni mamako huyu.
Sasa huyu siwezi tupa huyu.
Huyu sasa huwezi ukatupa.
Huyu tunakufa na ngoli na madhe.
Replacement ya mamu si alienda. Sasa oh, hata sijui kama umekabebea kitu ya kukunywa we.
Wapi kakoja aka?
Ngai yaki, watu wangu wa nguvu, watu wangu wa power, tuendelee kuombea.
Kakoja sasa mzee lazima acheze na wing.
Kai.
Ay, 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 ay.
Aki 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 aki. Gathimiti, nimekuhurumia kama hivyo ndivyo mna swing.
Mama lazima nicheze na mama, nachezaga na mama namna hii, unaona hivyo? Wewe mama unyamaze.
Mama unyamaze.
Mama unyamaze, mko na baba yako. Tulia tulia.
Unyamaze, si ndio? Nyamaza mami.
Utakula kangumu, nyamaza, nyamaza, nyamaza.
So guys, mnaona vile tuna swing mtoto hapa kwa sababu nilipigia Mama Twins na nikamwambia ninakuja, na ninaomba sana asiseme hata kuja kwa sababu ninajua anajua tuna meet na mpaka na bwana yake.
We.
So ninaomba sana akikuja, akuja tu asikose kukuja.
Akikuja namuachia haka kamuzigo. Haka ni kamuzigo.
Umesikia vile wamama
Naachilia katoto na nipotee. Asipokubali nachukua naachilia katoto na nisiake.
Nilikwambia tunaamini Mungu mkuu, Mungu ambaye anatenda. Na najua akikuja tu hivyo hata yeye ata nini?
Oh.
Atakubali.
Ay, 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 ay.
So ni wacha sijui nipige simu.
Mpigie kwa amefika. By the way, tuko hizo mtaa yenye Mama Twins amekomboa na sister yake.
Yeah.
Niliona hakuna haja twende huko kwa plot tuaibishwe. Afadhali tukae hapa tumgoje.
Kwa sababu taweza kwenda aanze kutoa mbio. Heri huku akitoa mbio hakuna mtu anakuona.
Sasa mimi nashindaga namna hii kwa nyumba. Usiku.
Kai, oi.
Nikushinda tukicheza hivyo wewe.
Mpaka kalale.
Mpaka alale.
Utajua ni mama yako.
Tunasikia ananyamaza. Baby shark tuturururu.
So acha nipige simu nione kama ata nini. Hello? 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 Guy, hello Mama Twins. Nilifika. Si kuja tu ndio tuonane tuweze kuongea moja mbili, alafu tuone vile mambo itakuwa. Uko karibu?
Unataka mkoro akuje?
Kuja tu mahali nimekuambia. Si sasa tu kwa tunataka kuingia kwa plot. Mzee ameogopa. Kuja tu, alafu ndio tujue ni namna gani. Okay. Amesema anakuja.
Anakaa.
Wacha tu.
Tuna hope for the best. We are hoping for the best.
Sasa mimi unajua naomba tu.
So unaona vile nashinda nikitingiza katoto.
Aki naomba tu akikuja kuwe na breakthrough, kuwe na yani msirudiane.
Wewe omba mama kuwa amerudi roho getina.
Kwa sababu sasa msiporudiana jameni, mimi hata sijui nini nini. Oh, kwa hivyo Mungu atatenda mema.
Huyu mtoto hata ako na njaa.
Jameni.
Na amemisi mama yake.
Jameni. Hey, hey. Jameni, si tuombee Mama Twins akubali kurudi. Ile maombi nimekuwa nayo, nimekuwa nikiomba. Ninaomba Mama Twins yake arudi kwake. Na kwa sababu siku ingine alikuwa alinileta juu akiniambia hata mimi hata sijui vile nini mambo iko, anataka kwenda Saudi Arabia, anataka kwenda kufanya kazi.
Tutaki aende Saudi Arabia.
Lakini comment section watu walimwambia Saudi Arabia hakujui ni wapi. Tunamngojea, hata ndio tunamngojea. Guy, mimi naomba afike. Aki achukue mtoto kwa sababu aki kama Gathimiti anakaanga hivi.
We.
Aki mzee ameteseka.
Mimi nakaa hivi lakini tulizoea.
Mzee ameteseka. Ndio huyu.
Na kona homa.
Oh my God. Ay, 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 aki Mungu ni mwema. God is so faithful.
Huyu mzee ameteseka na bado hata leo hajaenda kazi. Kazi tu ni kuzurura, yuko hata kazi.
Guy.
Unaona niko na mtoto.
Sasa mtoto anakufanya usiende kazi. Hii tabia ndio ilifanya nitoroke huko kwako juu ya kushindaga ukiniweka njaa.
Uoni niko na mtoto.
Huendi kazi ati kazi ni mtoto. Mimi sikuwa nakukaa na huyo mtoto.
Chukua hata mtoto amekumiss.
Hakuna.
Uoni?
Analia njaa juu ya kukataa kwenda kazi.
Na akona kahoma.
Si homa, ni njaa inamlilisha. Umemlisha?
Aki Masi.
Umelisha mtoto?
Masi.
Huyu si homa.
Ni homa ako nayo.
Si homa, ni njaa.
Unaona hata ni kama unaona damu ni nzito. Mchukue, mchukue.
Umemlisha? Ama unanipea mtoto hata ako njaa?
Mchukue, mchukue hata usunge mkisi.
Na mkisi nini?
Masi. Bado uja makasiriko haijaanguka.
Hapana, niliambia huyu mzee ajitume.
Eh?
Sasa si angekuwa kazi hata kama ni mjengo.
Na usimumulikie kamera sana.
Umekaa tu hapa, si ukienda mjengo kama wanaume wale wengine.
Sasa nitaenda mjengo na mtoto aje.
Hebu nisaidie na kiti.
Mtoto peleka daycare. Kwani wanaume wale wengine wanafanyaga aje wakiachiwa watoto? Ni mtoto huwezi peleka daycare, huwezi kosa 50 ya
He he.
Hebu Masi, Mama Twins.
daycare. Hata wewe unajifanyaga kitu baya.
Kadi hapa.
We.
Acha kujifanya kitu baya hata wewe. Mtoto umerisha ama tu ni kuzurura? Si ukienda hata daycare uache mtoto nini? Ukipeleka mtoto hata daycare uende utafute mjengo.
Unasikia hata mtoto ametulia, amejua mama yake ni nani. Ametulia, ametulia.
Aki mtoto ni mama.
Lakini mama ni kisirani.
Hakuna kisirani iko hapo. Kama hujitumi, wewe hujitumi kama hakuna, hujitumi kama wanaume wale wengine.
Unavumilia shida. Mama anakuvumilia shida. Unafaa uvumilie.
Mimi naonaga mwanaume anaamka mapema juu kwenye ataenda anaenda kutafuta mjengo na huko hata kama ni kazi ya kufyeka wewe nyasi enda chukua, si ulikuwa unalea.
Wewe na ukiongea hivyo nitachukua mtoto mimi niende. Eh, unasikia mtoto hata ana nini?
Bora ako na babake. Hakuna mzazi haezi lea mtoto.
Sasa unasikia.
We
Nasikia nini?
sasa
Kwanza ile kazi unaenda ama uliamua aje?
Nilikuwa kufua nguo, mumenitoa nikitafuta pesa.
Eh.
Nilikuwa natafuta pesa, nilikuwa nafua.
Masi sasa.
Hata sijamaliza. Nikikaa hapa ni pesa mtanipe.
Yeah.
Nilitoroka juu ya shida.
Sisi tunataka turudiane, tulee mtoi. Mtoi amelia vya kukugojea. By the way, mtoi amelia sana.
We
Tutalea tukiangaliana hivi.
Eh?
Eti unakaa tu hapo kwa nyumba hutaki kujituma kama wanaume wale wengine. Enda hata kama ni kwa soko, bebea watu mzigo. Beba mizigo huko kwa soko.
Masi.
Unasikia mtoto ametulia.
Masi.
Hata mtoto amefurahia kukuona.
Masi sasa unaenda Saudi Arabia ama
Ah, mi hiyo plan bado iko. Mi sija change mind. Ni venye nimekuja hapa kwa heshima yako juu umenitafuta sana.
Saudi Arabia kwa nini?
Mi hata kama nilikuwa najua mko na huyu hata sige shida nikikuja.
Unajua nilijua nikikwambia tuko
Nikiendelea tu na kazi
Na sasa
na yeye
zangu.
mtoto
hautakuja, lakini mtoto
Si mtoto wako safe, si nimeona ako safe. Si ako kwa mikono yako, si ako safe. Bora anakula, anakunywa, ni nini ingine anahitaji?
wacha usikie, wacha usikie atalia. Mimi nimemzoea.
Wacha nisikie kama unamtesa.
Acha usikie.
Unamtesa.
Wacha usikie.
Si unaona hali?
Si anajua mama yake hata amemisi ungempea nyonye, unaona?
Anajua ako safe. Si umeona hali? Hakuna.
oi,
Hataki kushikwa.
nyamaza mama.
Shuka.
Aje Masi.
Mfunike, mfunike juu hata baridi. Unaona nimemvalisha nguo ya joto.
Hadi mtoto amechoka na wewe.
Lakini shukuru Mungu kwa sababu naona vile amefanishwa na babake.
Mvalishe kofia.
Mtoto mwenyewe amechoka na babake.
Mvalishe kofia. Wewe mimi sitakai mchezo. Unaona vile nimemlinda siku hizo nyingi hivyo.
Amechoka na wewe pia. Si unaona unamchukua analia.
Pana.
Amechoka na hiyo maisha yako.
Hivyo.
Kwa nini nikiwa na yeye hali akikuja kwako analia?
Si anajua uko na matiti na mimi sina.
Hakuna, amechoka na wewe pia.
Lakini sasa ukipotea mtoto siwezi tupa. Mimi nitalea tu.
Amechoka na maisha yako. Hata yeye atatoroka tu.
Ukikataa na yeye mimi nakufa na yeye. Mimi ndio baba yake.
Hata yeye atatoroka tu. Amechoka na hiyo maisha yako ya umaskini.
Sasa wewe pastor unasikia.
Gai. Ui, ya maskini yaki, oi, yaki Masi.
Amechoka na maisha ya umaskini yako.
Mama Twins, bwanako unamwambia hivyo.
Mi natakaga amuke, unaona instead ya kukaa hapa amuke, enda soko, tafuta kazi ya kubebea watu mizigo
Bwanako unamdharau ya
Mimi najituma, mimi najituma, mimi najituma.
huko.
na si bwanako anajitumanga, namuonaga mpaka town akiwa na nini, anaibia watu, anafanya kigosho, anajituma.
Eh, kigosho. Eh.
Unataka ajitume aje?
Ade.
Mimi siwezi kupea mtoto.
Ai, kwani unanishtua?
Kama hiyo ni drama upeleke mtoto Saudi Arabia.
Si wacha niende nikatafute pesa zangu na usiwahi niita tena nyang'au hii.
Eh.
Gai!
Nimeenda.
Unaona vile ana nini?
Wewe unanitoa nikitafuta pesa unaniitia hii ujinga mbele ya watu. Unaniitia ujinga mbele ya watu. Nilikuwa natafuta pesa yangu.
Eh.
Ulishindwa kuniprovidea gari unauza pesa ulipeleka wapi?
Sasa ni nini? Si utulie, si utulie turudi nyumbani tulee.
Uliuza gari pesa ulipeleka wapi?
Eh.
Ulisema ulipea mamako, si ndio? Kwani ulipea mamako ulikula pesa na watu wenyu.
Eh.
Mimi ulinipea nini?
Watu unajua.
Ulinipea mimi, mimi ni bibi yako.
Wasi unajua.
Kazi ni kunizalisha, kuniweka kwa nyumba. Ona venye nimekonda. Ona venye nitoka kwako nikikaa juu ya ujinga yako hapo. Hata tafuta kazi kama wanaume wale wengine na huko hata kama ni mjengo.
Sasa mimi
Na usinifuata na mtoto juu mimi silei tena.
wakuja tulee watoto.
Wewe niachishe, unaniita unaniitia hadi pasta wa nini?
Eh?
Guys, mimi nimekuja ndio.
Si mambo ya kwetu ni yetu. Mambo ya kwetu ni yetu.
Ai.
Muulize shida yako iko wapi?
Sasa mimi nakwambia baba, si umuongeleshe arudi, si umuongeleshe arudi.
Mtu anashika gari, anauza, ana pesa mlikula na nani? Pesa mlikula na nani?
Wewe unajua by the way niliuzaga gari nisendekeshe mama na mama akapass.
Guy.
Mama yako.
So ulikuwa unajua mama alikuwa alipasigi.
Si wako na maisha yao. Kila watu wako na maisha yao.
Sasa mimi nitafanya aje jameni?
Hata huyu wako na maisha yake.
Kwa hivyo angeuza gari.
Hata auze si kwani ni mbinu ingine hangetafuta ya kutafuta pesa.
Mbinu gani?
Hii Nairobi Kazi ni mingi.
Gani?
Enda beba mizigo.
Ah, mimi sasa wewe huyu sasa ni afadhali aende Saudi Arabia, huyu siwezi mpe mtoi.
Na uko enda mjengo, inua mawe. Ah, mi naenda, mi naenda.
Huyu siwezi mpe mtoi.
Hapana Gathimiti, huwezi ukasema hivyo.
Ah, mi umenitesa kutosha. Na usinifuata, usinifuata,
Huyu siwezi mpe mtoi.
Unajua
Huyu sasa
usinifuata.
Gathimiti, huwezi ukasema
Mi
sasa madhe
hivyo.
narudi kwa nyumba.
sikupati. Sasa
Nimekwambia nilikuwa
Tafadhali.
madhe simpati.
Guy.
Madhe, siwezi mpatia madhe.
kaa na watoto lea, wacha lea, wacha lea.
Huyu ni madhe, madhe siwezi mpe.
Mi siwezi mbembeleza.
Wewe madhe utatulia,
Ah, Gathimiti.
Sielewe watoto.
madhe ni kutulia utatulia.
Gathimiti, acha mtoto bibi, ongea na bibi yako vizuri arudi.
Wacha nikuambie niko na deal.
Eh.
Ati ako na deal.
Niko na deal naenda Saudi Arabia. Na wewe usiwahi nipigia mtoto hana diaper sijui anataka maziwa.
Ah, mimi nitakufa na ngoli.
Lakini wacheni niwaambie, mnakumbuka kule mmetoka nyinyi?
Mwanaume ni kukufa. Mwanaume ni kukufa na ngoli. Huyu
Hakuna
Lakini mnajua kule
siwezi acha.
hiyo ilikuwa enzi za zama, hiyo ilikuwa
mmetoka, ili mapenzi yenu ilitoka wapi?
Mwanaume ni kukufa na ngoli.
enzi ya zama.
Mimi siwezi achilia mtoi. Huyu sasa.
Na ninaenda kumaliza kazi yangu.
Mama Twins, ngoja.
Nilikuwa nafua mimi. Nilikuwa natafuta pesa.
Ah, mimi hata mimi sasa mimi hata mimi ni kwenda naenda.
Ai, mimi nilikuwa natafuta pesa.
Mimi sasa. Sasa mimi hiyo mambo yenu sitaki.
Tuende. Kwenda kare.
Hiyo mambo sitaki.
Kazi ni kushinda hapa kwa nyumba na mtoto.
Hiyo mambo sitaki.
Eti unalea, unalea, unalea nini?
Sitaki hiyo mambo yenu sitaki sasa.
Gathimiti.
Enda ule. Wewe si ndio ulikuwa unaniletea yeye kwa nini?
Na wewe mtu wa kamera usirekodi vitu zingine. Mtu wa kamera hii ni aibu gani?
Kama ulikuwa unataka tuongelele ungeniita private, si ndio?
Eh? Wewe mtu wa kamera na uende ukate hizo vitu, usiweke hizi vitu zenye sasa kama hizi usiweke.
Tunasikizana nini? Hakuna kusikizana, inasikizanwa hapa. Mimi nilikuwa nafanya kazi yangu hapa, nafua, napata pesa yangu.
Usiweke hizo vitu.
Niko na deal ya Saudi Arabia.
Ah, wewe mtu wa kamera usiweke hizo vitu.
Wewe kwanza utanitafuta.
Wewe kata hiyo kamera. Mimi
Unafikiri nimebakisha miezi ngapi niende?
eh?
Hiyo nayo imeshaivana.
Guy.
Mimi ni kuenda naenda, nipe tu wiki.
Wewe sasa wewe pastor ongea na yeye, mimi niko hapa mimi. Wewe unaona
Mimi
Mama Twins,
mlikuja
naenda, wacha niende nitafuta.
hapana.
ulinibeba na gari yako, wewe nirudishe kwenye ulinitoa.
Wacha nikuambie, hakuna kitu baya kama
Ngoja, ngoja.
Hapana, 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 hapana.
kuangalia mwanaume juu.
Aje Gathimiti.
Hiyo noma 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 zaidi ya noma. Hiyo sikubali.
Kwenda, mimi naenda kufanya kazi zangu.
Sasa nyinyi.
Hiyo ni ngoli.
Umenitoa kwa kibarua, umenitoa kwa kibarua.
Hiyo ni ngoli.
Sasa nyinyi, sasa ni
Ai.
Hiyo ni noma.
nini? Si mwache tuongee.
Tu hakuna.
Ukiongelesha huyu kwanza, kama kuna mtu anahitaji kuongeleshwa ni huyu.
Sasa
Sijui ataitwa Daddy Sita.
Huyu sasa siwezi mpatia huyu hata mfanye nini? Simpatii madhe, madhe nakufa na yeye na ngoli. Kani mjei.
sasa
Baba, mi in fact mi shida na mtoto siule.
Kama ni kuuza uji. Kama ni kuuza uji nauza na madhe.
Wewe unafikiri ni wanaume wangapi
unajua utaweza.
Huyu ni madhe, nauza uji na madhe, simupatii ngo, huyu siwapatii ngo.
wanalea kuwalika? Ai.
Sasa unataka aende Saudi Arabia?
Si unaona vile kako sawa?
Mimi naenda, mi naenda.
Huyu anarudi kwa Weetabix na uji.
Wacha akabe, kaba
Wacha akakunywa
Nauliza
maisha.
uji.
Gathimiti, unataka warudi?
Eh?
Unataka huyu aende Saudi Arabia?
Sasa akisikia tarudi, arudi, akisikia arudi. Mimi kuja unibebe na gari mimi turudi.
Wewe Gathimiti kuja.
Ah, kuja unibebe na gari turudi.
Kwenda.
Gathimiti kuja.
Oh! Oh!
Kwenda. Si unipe wiki uone kama huku utaniona.
Hakuna, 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 hakuna. Sasa unaona drama, vile watu wako wameanza kuja kwa barabara.
Kwenda, mimi hata sina haja na wewe.
Unaona hizo drama, sitaki.
Gai, hata kiatu yangu inatoka. Sasa nyinyi mnatakaje?
Sitaki hiyo drama, sitaki.
Mnatakaje sasa?
Eh?
Juu mmerukiana hivyo.
Kwani kama nilikuwa najua unaniitia huyu, mimi singekuja hapa. Mimi nilikuwa kazi zangu huko najitafutia pesa.
Masi, unajua Masi.
Huyu hata kunipiga ananipigaga huyu.
Masi mimi.
Mtu anauza gari, ona.
Gai.
Eh? Ni vile sitaki kusema kwa kamera, ananipigaga, sitaki.
Atagongwa juu ya ujinga. Atagongwa juu ya ujinga.
Huyu ni
Kana
Yaani
mbaya mpaka
mtoto ni ujinga anatoa.
Gai.
huyu ananiekeleaga ya mwili, sitaki sasa kupandisha tempa.
Ni kutoa ujinga, ni kutoa ujinga.
Masi. Mama Twins.
Kana mtoto. Kana mtoto lea.
Gai. Hebu niwaambieni. Nataka
Huyu sitaki mchezo wake.
sasa.
Wacha no, sasa mimi kitu yenye nasema mimi wacha, tunasikia hata mtoto anafurahia. Ali.
Sasa hata kama mtoto anafurahia, si unajua sasa hiyo si solution.
Eh. Eh.
Solution ni watu wasikizane, warudiane, mlee watoto na nyumba yenu ikuwe mzuri.
Eh. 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 Eh.
Hakuna mzazi haezi lea watoto.
Masi, wacha nikwambie, unajua yule amekudanganya tu uende Saudi Arabia uache mtoto kama huyu, amekudanganya.
Akiwa na yeye ako safe. Ah, mimi ni kitu niliamua.
Amekudanganya.
Mimi nimeamua hiyo nayo.
Ah, mimi sasa mtoto wacha nikufa na ngori.
Wacha nitafute pesa.
Huyu ni mama mzazi, mama mzazi tutang'ang'ana turudishe gari.
Kama baba amelalisha, baba analalisha, baba amelalisha.
Huyu mama alikuwa ananipenda juu ya gari na gari niliuzaga nisondekeshe mama na mama alikufaga, lakini mzae alioa bibi mwingine.
Na mimi nilikuwa nataka kubadilisha. Nilikuwa nataka
Sasa uzuri baba alioa bibi mwingine.
Na mimi nilikuwa nataka kubadilisha background ya kwetu, yeye anabadilisha kwao peke yao. Unauza gari, hufikiri bibi yako, unafikiria mamako huko ushago, sijui babako.
We, kuja pastor, kuja tu unifungulie gari mimi niitie. Je, ikifikia hapo sitaki hiyo maneno.
Hapana. Hebu kuja Gathimiti.
Hapana, sikuji.
Sasa si
Sia kwende, kwenda.
nyinyi mlikuwa mnataka mrudiane.
Hapana bembeleza mwanaume.
Hapo sikuji.
Wacha hapana bembeleza mwanaume.
Si unaona vile ananiaibisha kwa kamera?
Huyu anafaa atandikwe kwanza, sijui unabembeleza nini.
Guy, Masi unatandikaga bwanako.
Eh, mimi ananituanganga mimi sasa hata
Dawa yake ni kiboko. Huyu dawa yake ni kiboko huyu, hujui
Guy.
huyu sitaki mchezo wake.
vizuri.
Gathimiti unatandikagwa.
Tandika uone atatulia, atatulia, mwambie tulia, wacha mambo.
Eh. Sitaki. Mimi unajua kitu yenye nilionaga nikiweza mgonga.
Huyu dawa yake ni kiboko.
Nipeleka kwa fida ni mbaya.
Nigonge.
Sasa afadhali nipigwe.
Nigonge twende mbele.
Eh, wewe mimi sitaki kupiga mama.
Nigonge twende.
Ukipiga mama unafungwa.
Si ndio? Nigonge twende mbele.
Sasa ni afadhali anigonge.
Sasa najua kila mtu ako na uchungu wake na kila mtu ako na hasira.
Wewe unaita mama mama mmoja ananipiga mbele ya watu.
Eh? Kila mtu ako na hasira, lakini mimi nilikuwa nataka Masi, Mama Twins.
Eh.
Eh? Mama Twins.
Ai, mi kwanza nilikuwa kazi mnanichelewesha msikii.
Ninajua uko na hasira.
Wacha kae hapa.
Ninajua uko na ninajua
Nimeacha boka huko.
Kaa hapo.
uko na hasira, lakini sasa ni vizuri tu tuongee, mrudiane.
Wewe kaa huko. Wewe rudi ule mtoto.
Hapo ati nirudi nirudi nile.
Wacha kwenda Saudi Arabia.
Kwa unasikia upuzi?
Wachana na Saudi Arabia.
Sikia upuzi ati rudi ule, ati rudi lea.
Sasa si ni kweli? Sasa
Wachana na Saudi Arabia.
Nirudi nile.
unataka nani ale?
Sikia, sikia ujinga ati rudi ule. Hata yani hakuna future ingine ako nayo na mimi.
Guy.
Kulea tu, kulea.
Pesa itarudi.
Unasikia naongea aje?
Pesa itarudi.
Ati rudi lea.
Kichele itarudi.
Unajua mwanaume huanguka na anainuka.
Nirudi nile.
Kichele itarudi na ikirudi itarudi ikiwa noma sana.
Unajua utaweza kwenda Saudi Arabia, Gathimiti agonge deal moja
Eh.
Wacha agonge, yangu
tu,
Kuna mahali ninagojea kichele.
itakuwa imeivana.
Mimi narudisha hiyo gari.
We
ukute
Na nasikia ikinuka.
shinde ukisema unangojea.
mtu mwingine kwa nyumba utaweza
Aliniacha juu ya gari, niliuzaga gari nitengeneze mama. Alafu hiyo pesa yote ikakuliwa hospitali, mama akakufa.
guy.
Sasa alikuwa anataka tusiuze gari.
Kazi yake ni kujenga kwao.
Sasa mimi ningefanya aje, mpenzi mtazamaji?
Tunasikia kazi yake ni kujenga kwao. Mimi nitawahi badilisha background ya kwetu lini?
Mimi ningefanya nini?
Hata yeye aliona kwetu venye kunaka.
Ai.
Kazi yake ni kwao, kwao, kwao. Mimi nitaishi nitabadilisha background.
Lakini hiyo ilikuwa ugonjwa. Hiyo ilikuwa ugonjwa na angeangalia mama yake akufe.
Si angeuza kazi. Si mtu huuza kazi.
We.
Ungeuza kazi.
Ikifika ni hapo mimi sasa hiyo mambo sitaki.
Uza kazi.
Mimi sasa
Uza kazi.
Gathimiti.
wewe ongea na yeye mkisikizana, mimi nimechoka pangu.
Na siongei, siongei.
Gathimiti tafadhali kuja.
Narudi boka.
Oh,
Narudi boka.
Gathimiti tungeongea.
mimi sikuji.
Guy, kwa sababu sasa niliwaita na mmekuja, Mungu ni mwema, mmekuja.
Mi nilikuwa boka.
Sasa hii mambo
Naona mkiniwestia time.
Guy, Masi.
Saudi Arabia mi naenda kutafuta pesa yangu. Mwanamke ni kujitegemea.
Mwanamke ni kujitegemea, sikatai, lakini huwezi ukaacha mtoto watoto.
Si ndio? Si umesikia? Hadi hapo umeprove.
Huwezi ukaacha watoto ati sasa ndio uende ufanye nini?
Na hao watoto wako na baba yao.
Kwa hivyo umekuwa selfish. Hata kama wako na baba yao, ni vizuri sasa mrudi, yani mkae chini mfikirie vile mtafanya.
Eh.
Eh?
Ati tukae chini tufikirie. Wewe usikii?
Kama ni huyu atakaa chini, kama ni huyu atakaa chini sioni.
Wewe usikii naambiwa ati rudi ule, nirudi nile.
Sasa si ni kulea.
Na yeye maisha yangu nitawahi jigroisha lini? Nitawahi jigroisha lini?
Unajua haka kajawekelwa mawe. Watagura alafu anze ufanye kile chochote unataka.
Mimi sipolea watoto, mimi nalea.
Unajua hii ndo unakaa na mtu anajijenga, ananunua gari, anajifanyia mambo makubwa.
Watoi ni wa miae.
Mimi nitawahi jijenga lini? Natoka kwa mtu na nguo ya mwili. Ona, ona venye nilitoka nikikaa. Hata nywele ona venye nilitoka nikikaa.
Ukikaa nini? Si ulipotea kitambo.
Mwenyewe alikuwa amejigroisha. Mtu ako hadi na gari. Mimi nimetoka na nini kwa hiyo ndoa?
Lakini gari si hii gari ninasema hii gari mnasinda mkiongea mambo
Hata hakuna kitu naweza jisifia. Kwanza naambiwa rudi lea. Ah, hiyo ni machafu.
Hii gari ilikuwa inaitwa Polte.
ya gari. Si gari sasa ilienda iliuzwa juu ya mama atibiwe.
Itarudi tu.
Hata mamangu anahitaji pesa.
Angefanya nini Gathimiti?
Mamangu huko ushago tu ni vibarua vibarua vibarua.
Huyu mimi sasa mimi sitaki mambo yake.
Hata mimi sitaki, nilishaamua, nilishaamua.
Kama ikifikia hapo, sitaki na sitaki na sitaki na sitaki.
Sasa hao waliamua.
Nilishaamua, sitaki ujinga.
Sasa
Kwanza hii ni ujinga umeniitia hapa unaniwestia time. Sasa hii ningekuwa boka natafuta zangu. Niende at least blow dry na nivae kiatu poa. Ai?
guy.
Hiyo sitaki.
Ujinga tupu, ujinga tupu.
Sasa nyinyi mnajua mko young sana.
Wacha enda Saudi Arabia saa hii.
Naenda kwani saa hii, saa hii, saa hii.
Wewe ungeenda Saudi Arabia saa hii, wacha enda Saudi Arabia, enda Saudi Arabia saa hii.
Vitu zimeshatoka saa hii.
Wacha ende Saudi Arabia saa hii.
Nilisikia mtoto ameshikwa na homa.
Wacha aende Saudi Arabia.
Anamwaga makamasi. Utapanguza.
Wacha aende Saudi Arabia.
Oh. Masi.
Naenda, naenda.
Masi, Masi.
Wewe kwanza zurura zurura hapa sijui daddy sita. Inaitwa daddy sita ama ni baby sita ukuwe daddy sita.
Wewe mambo ni mbili. Urudi ule watoto ama uende Saudi Arabia saa hii.
Kuwa daddy sita. Si unasikia promise za upuzi.
Twins. Mama Twins.
Yes.
Sasa hutaki kuniongelesha? Mama Twins umekasirika juu nimekuja na Gathimiti.
Nimeboeka tu. Sikuwa na expect hivyo.
Si unajua mimi director nipatie hizo viti. Hata ikusimama jameni. Uzee una rolling una.
Nimeboeka, nimeboeka yangu yote.
Hebu kalia hapo chini kwanza sasa.
Kasema nikule jaro hapa.
Sasa tuongee kiwa mama. Unajua sometimes ni vizuri wa mama wanaongea.
Sasa ni woman to woman.
Woman to woman. Yes. Sasa mimi naona Nisonge. Hebu songa songa. Eh?
Okay.
Nikaribiane.
Mm.
Hamasi aragwa. Nani gwa kama sisonga songa na huko.
Kuku na mahiga.
Hivyo.
Mm.
Sasa Masi, mimi ningeonelea uache kukasirika. Na unajua mimi ni mchungaji. Sasa vile Gathimiti aliniambia anangependa bibi yake arudi. Unaona? Sasa hata mimi singeacha hivyo. Lazima ningekutafuta na ulifanya vizuri kuja kwa sababu wengine wanakatanga. Na hata leo nikajua sitakwambia tunakuja na Gathimiti juu niliona maybe utaweza kukataa.
Hata singekuja. Si ati nini.
Si ndio? Mimi nilijua hata mimi si ni mama. So mimi naonelea, ninajua umekasirika, ninajua unasikia vibaya, lakini watu huanguka na wanaamuka. Hakuna wakati mzee anaangukanga, hata wengine wanaangusha mpaka mamilioni za pesa. Unakuta mtu amechotwa pesa mingi na bado yule mtu anainuka. So Gathimiti, kama unaona ni vibaya alifanya kuuza gari, unajua Mungu ataweza kukuja na atende mema.
Niko na imani zitarudi, lakini mambo yenye nilikuwa napitia pale ndani ni mambo magumu sana. Sasa zingine unajipata hamkuli, ndo huyu akili yake yote iko kwa wazazi wake. Yani it's like huyo mtu hatufikiri kabisa. The second thing, unajua kama ningekuwa na kazi, at least tungekuwa tunasaidiana eh. So at that time hadi channel sikuwa na nini na run. 'Cause kama unaona ningekuwa na run channel, at least watu wanaingia hapo kwa channel yetu wana watch. At the end of the month nakuwa na hopes nitafanikiwa. Ya, naangalia mambo zingine kama ni mzazi wangu pia nataka kuangalia, naangalia. Yeye zake akisikia zote ataspend na wazazi wake ni sawa. Mi chenye ilifanya niende mashida hapo imekuwa mingi. Unapata hata meals mna make maybe once per day. Ukimuuliza, hey, mzazi wangu sijui ni mgonjwa sijui nini. Of which wangu na yeye analima kule ushago, masaa zingine anakulilia nipe. So as a human being nasikia vibaya.
Sasa wacha nikwambie Masi, Mama Twins. Unajua wewe ni kama mtoto wangu, eh? Na singetaka upotee. Singetaka boma yako ipotee. Ningetaka mkae na amani. Unaona? Shida zinakujanga ndio. Na shida zikikuja hakuna mtu anafanyanga nini? Anasemanga shida zikuje. Lakini unajikuta shida zimefanya nini? Zimekuja. Na zikikuja, na mimi nashukuru Mungu, hauniambii Gathimiti aliuza gari akaenda kwa malaya. Una complain Gathimiti alisaidia nani?
Hey,
Wazazi wake. You know?
lakini you never know kama hiyo pesa yote huwezi chukua kitu eti unauza tu, ukimuuliza wazazi wazazi wazazi, of which hata evidence hana eti ni hao wazazi. You never know kama hata alikuwa naenda na hao wanawake wengine na huko, ama ana spend na mavitu zingine, maybe ananificha. Maisha inabaki pale pale tu, unateseka.
Hapana.
Ai, hapana, hiyo nayo.
My director, nipatie Bible, nipatie Bible. Unajua ni vizuri sometimes kuongea na nini? Na Biblia. Usikie hakuna mahali mwanaume aliambiwa ajenge nyumba. Sisi ndio tunajenga nyumba.
Hey, kwanza hapo ndo alikosea sana. Eti mwanamke ndo hujenga nyumba.
Unajua? Mwanamke
Unajenga mwanaume akibomoa.
anajenga nyumba
Mwanamke anajenga mwanaume anabomoa.
na unajenga na hekima.
Haya, mnanunua gari anauza.
Ebu kila nyamaza nikwambie. Mithali 14 inasema kila mwanamke aliye na hekima, aliye na nini? Na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu hubomoa nyumba yake na mikono yake miwili. Unaona? Huu methali akiongea hivyo ni mwenye hekima aliongea hii maneno. Na hakuna hata president wetu William Ruto ama hata huyu Trump hawezi akajenga nyumba yake. Bibi ndiye anajenga nyumba, anavumilia mambo makubwa, eh? Anavumilia. Unajua, utaweza kuona kwako ni kama ulikuwa unapitia, ni wewe tu. Watu wanapitianga, watu hata ukiona watu wako na magari na nini, unakuta mama asipovumilia.
Eh,
Na juu hakukwambia, unajua kuna wengine wanafukuzangwa. Unaona kuna mtu unavumilia tu, lakini unaletwa mwanaume kwa nyumba, mwanamke kwa nyumba na unafukuzwa. Eh? Lakini sasa ndio ninakwambia kama hakukufukuza, hakukuonyesha madharau hiyo, ni mama alisaidia kuuza gari mama yake apone. Unajua kama mama hangekufa, si angekuwa hai.
Aya, mamake aliaga.
Si, lakini aliaga Gathimiti akifanya nini?
Ageuza biashara, ageuza biashara.
Unajua sasa ye mambo mind yake aliona gari. Unaona? Mimi nataka
Mnajenga, mnajenga. Aya, mwanamke ni kujenga, mwanaume na yeye ana nini, anabomoa.
Na hapo sioni kama alibomoa. Juu aliuza.
Ai, hiyo ni kubomoa, hiyo ni kubomoa. Family comes first. How comes ati anauza, mimi namuitisha si nywele, hata za nywele sipati. Ukitaka ya kiatu poa upati. Ati yeye fikira yake yote iko huko. Unajua pasta, hiyo gari aliuzaga mi siaminingi ile 100% sure ati ni mamake anasaidiaga. Juu huyu mtu ukimuitisha pesa ya nyumba kama anataka ya nywele anakuambia sina, hata wewe unajua mamangu ni mgonjwa. Yaani excuse ilikuwa tu mama ni mgonjwa. Ukimwambia hivi mama ni mgonjwa, pesa imeenda huko. Of which mimi sijui kama anatumiaga na huyo mamake ama kuna wanawake wengine huko nje anatumia na wao. Sijaifuatilia na naweza taka kufuatilia hiyo kitu sana, maybe uchukue simu zake tuende through. Maybe kuna wanawake wengine huko nje wanakula hii pesa.
Yani, Okay, hiyo haina shida Masi, na ni vizuri tutafanya hivyo. Akikuja lazima nitamwitisha simu tufanye sanitization, na najua kama tutamkuta na makosa bado tutaongea na sitaki mkosane.
Ili pia mimi nikuwe nini free yani.
Tumeelewana? Tuseme in case of anything, in case of anything tumshike, alikuwa maybe anachat na msichana ama anachat na nani. Sitaki ati nyumba yenu ivunjike. Nataka bado tutaongea na mambo ikuwe mzuri in case. Unajua hatujui.
Nataka kujua kama tuko wawili ama boma tunajenga tukiwa wengi.
Hebu sikiza hapa, hebu sikiza hii katika Efeso 5:25 inasema enyi 22 inasema enyi wake watiini waume zenyu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili wetu. Sasa unasikia mke anafaa atii bwana yake na anyenyekee. Unaona? Anyenyekee. Sasa nilisikia ulikuwa unapiga bwana, si unaona? Na haifai hivyo,
Nilikuwa na mgoga juu ya ujinga hiyo nayo.
si unaona sasa? Lakini hivyo,
Lazima ningetumia kifua.
lakini hizo sasa hivyo si hivyo Bible inasema unyenyekee chini yake na muheshimu. Unaona?
Masaa zingine inabidiki una take power. Ukiona shughuli ya IGP na take power.
Sasa unajua unaenda kinyume na Bible.
Nacheza kimimi.
Mimi nataka kukuomba Mungu akusaidie sana.
Lakini unajua boma zingine ni kama wanawake ndio hiyo kichwa sasa tunaongelelea. Hiyo mwanaume unaondoa hiyo kichwa, unasema ni shingo.
Au mwanaume sasa akuwe shingo.
Tunaiweka shingo tunakuwa kichwa. Kama sasa lazima tukue kichwa juu. Sasa kama ha provide, si nikuwe kichwa, si nikuwe kichwa.
Hata kama utaprovide, unaona, hata kama mama wale wanafanyaga kazi, unaona, hata sikia Masi, hata kama utatajirika ununue magari, unaona, unajua Mungu ataweza kukujia laini yako, hata akaweza kukujia laini yake, utajirike ununue hata magari, bado utamheshimu na bado utanyenyekea, hautamkalia kichwa ati useme wewe ndio kichwa, unaona.
Yaani nikuwe kichwa unagonga, anarudi chini ya. Amen. Na yeye akuwe amejituma. Hiyo gari ikikuja kwangu ajitume na yeye. Na at least akuwe juu yangu sasa.
Si unaona? So mi ningeomba makasiriko ishe, urudi kwako ukaweze kujenga nyumba.
Heshima idumu. Under one condition. Lazima tuchukue hiyo simu. Mimi nataka kujua pesa inaendanga wapi. Juu mi sizikanisha na wewe hivyo eti uspendi na mimi, uspendi na familia, unasema mama, mama, mama. Ai, si mama ako na maisha yake, si ako na bwanake na mimi. Yeye ndio bwanangu.
Okay, hiyo sanitization lazima tutafanya. Hiyo lazima nitaifanya. Hiyo kama ndiyo itakupatia amani,
Mama ako na bwanake na yeye ndio bwanangu. Kila mtu na boma zake.
hata nitamsomea akikuja. Kuna maandiko nitamsomea hapa aweze kuelewa, si ndio?
Hiyo.
Aweze kubalance mambo yote, asiende asiegemee kwao sana, asahau mpaka na kwako.
Kila mtu na boma zake. Mimi anafikiri nategemea nani? Mimi nafaa kumtegemea. Mamake si ategemee bwanake. Mtu ategemee bwana zake na huko. Mtu ategemee bwanake. Juu kama si hiyo kitu hata sidhani tungekuwa tumefika hapa.
Lakini unajua ni mama alikuwa mgonjwa.
Mama ni mama, lakini nimekuambia mi si uko sure kama ako na boma zingine na huko. Najua ukiitisha mwanaume kitu anakunyima, lazima ikuwe na kaboma mahali na huko.
Mimi hiyo nayo siwezi mtrustia. Lazima ako na kaboma, ako na kaboma.
Unajua sasa vile unaona kama kona kaboma, sasa ndio tutafanya sanitization. Unajua hajui.
Hiyo sasa ndio nataka.
Unajua hajui, akiingia tu namuitisha simu ili tuweze kuangalia. Na ninajua tukimpata na shida bado tutaongea.
Ifilisike hivyo.
Hapana, iwezi kafilisika. Bado kuna time ya ku forgive mtu. Sawa.
Hii forgiveness nayo naona kama ilishafika ile mara Yesu alisemaga una forgive mtu hadi inapita ya Yesu.
Unajua nyinyi ni watoto wadogo. Aya, hapana jamani, haiwezi kafika ya Yesu. Hiyo ya Yesu hapana, ya Yesu hata
Sijui hiyo 70 sijui times sijui nini.
hiyo ya Yesu iko juu sana. Ndio hiyo alisema hivyo watu wasameheane, kwa sababu aliona hawezi ukamforgive mtu ati the whole day hiyo mara yote. So nataka nimuite ili nifanye nini tukaweze. Camera woman, nitie Gathimiti,
Akuje akiwa ameleta hizo simu.
nitie Gathimiti, nitie Gathimiti juu
Wewe mzee unaitwa?
nakuja na simu yake in case of anything.
Hiyo nayo lazima. Hii siamini eti inaenda hivyo hivyo.
Guy,
Lazima kukuwe kuna shimo ingine.
Acha si msema kweli.
Akuwe na mashimo zingine na huko nje.
Msema kweli nakuja, msema kweli nakuja, msema kweli nakuja. Wacha akuje tu tuone, tujue.
Hii itafilisika hivyo, naona ikifilisika.
Ah, huwezi ukasema tunaona ikifilisika. Mi naona ikijengeka. You know?
Unaamini?
Karibu sana Gathimiti.
Situamini basi.
Eh.
Karibu sana. Director, nipatie hiyo kiti ingine.
Mumeongea? Ah, mimi nitasimama.
Utasimama.
Eh.
Tumeongea na vile tumeongea, anasema anakushuku na nataka nisanitize simu yako.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
Na mimi nikasema mimi ni nani?
Eh.
Lazima tusanitize kama unataka boma ikue kama bibi arudi.
Eh. Ai, kwani ana lazima aangalie simu ati ndio arudi.
Unajua anasema
Ndio.
Simu angalie, mimi sijapitisha yake.
anakushuku. Hata wewe ukitaka tutasanitize.
Nitampea.
Mimi yangu sipeani.
Na unasikia?
Sasa kwa nini unakataa?
Ako na mashimo zingine.
Eh.
Kwa nini unakataa?
Simu ni ya nini? Si mtu akurudi ni wakurudi. Simu ni ya nini?
Anasema unajua anasema kama bibi arudi lazima ajue kabisa kama uko honest.
Mtu akurudi ni wakurudi. Simu ni ya nini?
Ai, mi siwezi rudi kama sijahakikisha laini ziko clear.
Mimi sijamuitisha yake.
Lazima nihakikishe laini ziko clear.
Aki Gathimiti sasa, si uniambie unataka bibi arudi.
Mm.
Na kama ulikuwa unataka bibi arudi, sisi mlete tu ufanye sanitization.
Ai, mi hiyo ndo inatupea laini kama ni clear.
Yangu ndio hii.
Ndio inanipea direction. Tu hizo pesa mtu
Wewe ungetaka sanitiziwe ama uko sawa?
Ndio.
alikuwa anasema
Si anipea yake na mimi nimpe yangu.
Oh.
simu yangu hata sijui nimeiweka wapi.
Mimi hata sikai chini. Msinipee kiti.
Hebu enda uangalie simu yako Masi, mahali umeweka.
Sikai chini. Yangu si ndio hii.
Enda uangalie Masi. Kila mtu hapa ndio mkuwe honest. Eh?
Mimi nataka kurudisha boma.
Ehe, wewe unataka boma.
Eh.
Hii kwa hii simu huoni kama kuna maneno.
Ah. Hakuna maneno. Mimi nimeshinda nikilea watoto. Hakuna mwenye anaweza kupenda ukiwa na shida na watoto watatu.
Anasema
Nani? Msichana mgani atakupenda na watoto watatu?
haki.
Hakuna.
Hiyo ni ngumu, iko ngumu.
Ni ngumu.
Ni ngumu lakini sikutetei.
Mm. Mm.
Sikutetei kwa sababu
Harakisha tuangalie, harakisha tuangalie, harakisha tuangalie.
direct. Direct.
Eh. Eh.
Sasa Masi,
Wewe unaguza yako ya nini?
unataka kunini?
Natoa pate.
Wewe. Niko nazo hapa.
Hii niko clear.
Unajua mimi ni mchungaji lazima sasa wewe ndio ume complain. Na unataka tuone kama Gathimiti
Line ziko clear.
Mimi niko gangari.
ako sawa. Na tunataka tuiangalie kama ako sawa.
Eh, sikai chini. Sikai chini.
So Gathimiti, wewe wacha kusema ati kuwaste time na wewe ndio unataka bibi yako arudi.
Na mnaniwestia time ya kurudi juu ninafaa kwenda kazi.
Hebu niwekee password.
Password hata wewe weka.
Sijui password wako.
96 42 3.
Okay. Sweetheart nani?
Sweetheart. Si sweetheart ni mmoja tu.
Huyu.
Si ni huyu.
Kwa simu yake anakuita sweetheart.
Amesave hivyo, mimi hata sijui amenisave aje.
Namuita sweetheart.
Hii ni namba yako, confirm. Hii ni namba yako.
Maybe Ni yangu. Mimi nafikiriaga amesave mama watoto.
Ah, unaona bwanako vile anakupenda.
Mimi
Mpaka anakusave
Huwa
nampenda.
sweetheart haki. Ai, masi tunatoka hapa kama unarudi kwako.
anaweza ni save mama watoto. Unajua hawa wanaitaga mtu mama watoto, ati huyu ndio mama watoto.
Lakini unaona sasa amekuita sweetheart haki.
Si ndio? Kwani wewe ni msichana, si wewe ni mama watoto?
Ati huyu ndio mama watoto.
Lakini yeye amekuita sweetheart.
Si ni mimi hata niite mzee, mimi sina stress.
Lakini unaona yeye anakuita sweetheart, imagine.
Mimi hata uniite mzae.
Unaweza save mama watoto.
Mimi hata uniite mzae, mimi siwezi stuka.
Ebu acha kujichocha wewe kwanza
Si mimi ni mzee na niko na watoto watatu.
Waacha
Mimi ni mzae.
wacha kwanza kujichocha kwanza
kujichocha kwanza tuchabue.
Mimi ni mzae.
acha tuchambue wewe.
Ehe.
Ah, hapa kuna mtu anaitwa M-Pesa. M-Pesa ni nani?
Ni kwenye zinaendanga.
M-Pesa ni nani? Kwa sababu hakuna jina M-Pesa na ninaona ni
Si ni kwenye zinaendanga.
Gani hiyo?
namba.
Ile ya umesave M-Pesa si ni kwenye unatumaga.
Namba hapa M-Pesa. Angalia usione kama M-Pesa hii ni gani Gathimiti hii.
Ni boma ya pili hiyo kama
M-Pesa ni mama mwenye ananikatakatiaga mboga.
Eh,
Na anakuwa na M-Pesa, ako na M-Pesa, tunatoka pesa hapo.
unamuita M-Pesa? Eh.
mama mboga wako.
Sasa hapo natumaga watoto nawaambia ndio watoe kwa M-Pesa, ndio nilisevigi M-Pesa.
Wewe Masi, unajua mama kama huyo?
Mimi niko tayari mama arudi, mimi niko tayari mama arudi.
Nimemjua.
Umemjua? Hii namba unaifahamu?
Nimemfahamu.
Kwa sababu sasa mi naona ni M-Pesa na ni namba.
Iko poa.
Mimi niko tayari urudi nyumbani tulee watoto.
Eh, guy, aki Gathimiti.
Ah, kwenda.
Na urudi upige content.
Gathimiti hapa sasa hata sioni yako na makosa.
Mimi niko tayari turudi tulee watoto. Pastor, unaweza nisaidia sana.
Ah, mi sioni kama uko na makosa Gathimiti. Hata ulisema tuangalie yake, si ndio? Si ndio?
Eh.
Si ulisema tuangalie yake?
Si ndio? Mimi sina ngori, mimi hata saa hii sina time ya wasichana.
Hebu weka nini? Password.
Eh. Mimi nataka tu kurudi nyumbani na watoto na mama. Life. Life bila chenga.
Hey, hapa kuna mtu umesefani.
Nani?
Hakunanga ni huyu.
Amesave mtu. Hii ni namba yako Gathimiti.
Ngoja.
Ani?
Eh, hii ni ile yangu ya kitambo.
We? Watu mnapendana.
No, goja, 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 goja.
Ile time mapenzi ilikuwa juu.
Hebu angalia.
Viongo ni nani?
Eh, by the way, kuna Thiongo hapa.
Viongo, Viongo, Viongo. Viongo ni nani?
Si ni huyo. Si ni panya naitaka kisiagi.
Ai.
Ni kwa kisiagi.
Wewe unaweza save aje mtu wa kisiagi?
Si ndio, si nimsave hivyo.
Sasa unasave mtu wa kisiagi na kisiagi ukienda kusiaga unasiaga ukiwa umetoka.
Si ndio sinatuma pesa kwanza.
Si unaona watu wenye wanatuma enda Saudi Arabia ni hao akina Thiongo.
By the way, mimi sikuwagi used kubeba simu. Mimi sikuwagi used kubeba simu. Mimi naiachaga kwa nyumba. Kama naenda mahali,
Sasa kwa nini ulimsave kwa simu yako na ni mtu wa Kisiagi?
Kwa nini umesave Thiongo?
si ndio tunaweza tuma pesa niambie watoto endeni endeni uga.
Watoto wa gani? Mimi niko na watoto.
Hiyo ilikuwa kitambo.
Eh, tukitoka hapa kama tunarudi na yeye.
I mean lines zangu najua
Eh.
Adelete namba ya Thiongo.
ziko. Nitadelete. Mimi najua lines zangu ziko clear.
Namba ya Thiongo sitaki kuiona juu kama Thiongo ako hapo mimi sitambui.
Kama nikubadilisha nitabadilisha juu nanunuaga unga hapo.
Ni
Oh, sasa ndio ulimsave.
Mimi nanunuaga unga.
abadilishe hapo kwa Thiongo, mimi sitaki mambo ya Thiongo.
Mimi sijakwambia ubadilisha wanawake maybe wenye umesave hapo.
Lakini hajabadilisha, hatujaona limit kwa nini?
Why? Ni mama wa mboga na unamjua. Wacha kujifanya ujue mama wa mboga.
Mimi namjua, namjua.
Lakini hata wakisiagi kwani wewe humjui?
Yaani wakisiagi? Eh, wakisiagi hapana, wakisiagi avute.
Eh.
Wakisiagi kifika ni kisiagi, wacha nikasiage unga.
Eh.
Asigie na huko.
Mimi wacha niende nikasiage unga.
Hebu delete saa hii Masi.
Delete.
Yule anataka mkuwe na amani.
Hehe. Hata wewe hiyo ya M-Pesa udelete.
Ya M-Pesa iko sawa juu unamjua.
Hata hii iko poa. Mimi ni mwanamke, lazima ninunue mboga hapa, lazima ninunue unga pale, sukari. Kila mtu kuna penye anakuwaga ameshikisha.
Wa delete.
Unajua, at least hata nikisota kama hiyo time nitaenda kwa huyu na atanipea hiyo unga.
Mimi nimesema hivi. Mimi nimesema hivi na nimesema kama delete mimi naenda. Kama delete mimi naenda.
Gathimiti wacha
Wewe
Kama delete mimi naenda.
Gathimiti kuja ana delete.
Kama delete mimi naenda.
Amedelete.
ndio hiyo nimedelete.
Amedelete.
Ako na haja ya familia.
Nimesha delete.
Amedelete. Si hata
Uko na haja tujenge boma.
hata hakuna kitu kingine hapa naona. Sioni.
Uko na haja turudi.
Sioni kitu.
Uko na haja ukiacha kichwa gumu.
Mimi nimetulia na nimepunguza kiburi.
Wapi?
Mimi nimepunguza kiburi.
Ebu Masi shika hapa nisomee, niwasomee nini neno hapa.
Mimi nimepunguza kiburi.
Kiburi hata mimi nimeona Gathimiti amepunguza. Haya, hapa kuna neno nimesomea Masi. Mambo ya kukutii na kunyenyekea mbele zako.
Eh.
Na hapa inasema katika Ephesians 5:25, enyi wanaume wapendeni wake zenyu kama Kristo naye alivyopenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Eh. Eh.
Unasikia? Unafaa upende Mama Twins kabisa kama vile Kristo alivyopenda nini?
Eh. Kanisa.
Kanisa. Ingine iko hapa nimesikia mume Masi analeta shida sana watu wa familia, watu wa familia.
Na akirudi anarudi anizalie watoto wengine wawili. Hiyo nao lazima, hiyo
Hiyo
Kwani kupata watoto ni
nayo lazima.
unaona hiyo
biashara? Kwani hiyo ni biashara?
Lazima tuzae katoto kamoja ka nini kakurudisha nini?
Ai, kwani ni biashara?
unaona hiyo kuzaa, hiyo ndio utafanya apende hiyo kuzaa.
Mwambie hiyo si biashara.
Aya, alafu Masi
Kwanza hiyo ndio itafanya niende.
Hapana, mimi nataka.
ameongea mambo ya kwenyu sana. Wewe unaangalianga kwenyu sana. Na hata yeye anakumbuka kona mama huendangi kuona mama Murang'a. Mama is mother in law. Sasa unajua you have to balance, unafaa ubalance. Na usikie hapa sasa katika Efeso 5:31 inasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe.
Yeah.
Nani ameambiwa ataacha nani?
Umesikia?
Na kwani mwanamke akikuja ni afanye kazi gani? Si ni azae watoto?
Hebu ngoja, ataambatana na mkewe na hao wawili atakuwa mwili mmoja.
Utaacha mamako na babako.
So mambo hapa ya kusema ati wazazi hapa katikati yenu mnaweka wazazi, mnaweka auntie, mnaweka watoto, mnaweka kila kitu, haifai.
Exactly.
Yeah.
Haifai kwa sababu wewe ndio umeambiwa na Bible utaacha watu wenyu na utaambatana na mke wako na muwe kitu kimoja.
Yeah. Kimoja. Yeah.
So mimi ningeonelea hivi Gathimiti, hiyo mambo Masi anaongelea unaegemea kwenyu sana. Kwanza ustop kidogo, si kustop ati usikose kusaidia wazazi, lakini hata ukiwasaidia unaangalia pande zote.
Eh.
Juu hata huyu mama alikuzalia msichana mzuri. Una balance.
No, lazima mimi niongezee.
Hapana, mwenye aliandika Bible hakuwa jaba. We fuata neno.
Mimi lazima niongezee.
Kuongezea nini mtoto?
Si watoto mimi nataka sita.
Watoto hata tumeambiwa tujaze duniani.
Ati sita. Kwani watoto ni biashara?
Nataka sita, niko na watatu, bado wengine watatu,
Watoto ni biashara.
Na yeye ataka
bado wengine watatu.
Mam, nikuulize, watoto ni biashara?
Bado wengine watatu.
Watoto ni biashara gani?
na yeye ataka
Mimi nimekaa tu hapa na kukojea. Mimi nipe kazi. Full stop.
Bado watatu.
Nipe kazi.
nasema Mama Twins, ngoja
Mimi nataka watatu.
Ah.
Mama Twins, hata utaweza kuzaa hata 10.
Mimi nataka watatu wengine.
Hata utaweza kuzaa 10.
Hiyo si
Eh.
Kama atakuwa na mahitaji ya hao
biashara.
Si mzee ataenda kazi.
watoto wote. Akiwa na manunulie gari ya kuwapeleka mahali, aone kama amerudi nomo.
Nitafanya juu chini nirudishe hiyo gari.
Si ndio?
Akuwa akiona hapo afurahie. Huyu kenye memogorokia ni gari.
Hata amesema wanawake tunajenga mkibomoa. Tunaleta vitu, tunanunua magari mnauza.
Eh, anabomoa.
Tunanunua mashamba mnauza.
Kazi ya huyu ni kubomoa.
Si unaona? So ndio nimesema mubalance.
Tunatafuta anabomoa.
Kama nikusaidia kwenyu
Wewe unasikia hata mtoto analia?
Kama ni jane, anamwambia chukua
Wewe wacha kwanza nichukue mtoto. Mimi kitu
ngoja mtoto alikuwa.
nyamazisha.
nimesema.
Unaona hiyo ndio nimesema hapa katikati. Wacha director apeleke mtoto na huko atataza kupeleka mbali. Peleka mtoto mbali, hapa ni watu wawili wanapendana. So mimi ningeonelea mfanye nini? Murudiane. Na mkirudiana nyumba yenu itakuwa sawa. Kwa sababu Mungu aliumba watu wawili na akasema ni mwili mmoja. So wakati unaona Masi amekasirika, ujue hata wewe unafaa kukasirika. Ukikasirika Masi anafanya nini? Masi nimesikia na kugonganga. Masi kama unapenda
Na asema hapa kwa kamera hata kwa kinipiga vita ya mwili.
Mimi namgonganga aache kularisha. Ni venye naonanga analarisha. Masaa zingine analarisha vibaya.
Ananipiga vita ya mwili.
Unajua ukimgonga haumpendi.
Mimi nilisema siwezi mgonga.
Ukimgonga haumpendi.
Yeye ndiye ananigonga vita ya mwili.
Hapana, hata mamangu alikuwa ananiambia ananichapa juu ananipenda.
Ya mwili.
Ukimgonga unajua haumpendi.
Nampenda. Mimi nampenda.
Ukimgonga haumpendi.
Ni situation. Ni situation venye ilikuwa.
Mimi asinigongage. Juu mimi sitakai vita ya mwanamke, unaweza mgonga ushikwe na polisi. Sasa mimi nataka anipige vita atosheke.
Atosheke.
Eh.
Okay, kuna gari inapita hapo. Umeona sasa? Hivyo ndivyo ninasema. Mnafaa muwe kitu
Kimoja.
muwe kitu kimoja.
Eh.
Na mkiwa kitu kimoja, ama huyu madamu amepita sana, kuja madamu. Tuje tusalimie. Poa sana. Umekuta tukiongea mambo ya hawa wawili kurudiana. Wewe maoni yako ungesemaje?
Walikuwa wamekosana?
Walikosana, hata si unaona wametusiana sana. Ndio nilikuwa nataka kuwarudia na Bible, juu mimi ni mchungaji. Sasa ningetaka waambie kama warudiane ama wachane. Juu sasa nimewabembeleza sana, warudiane.
Kwa ndoa ni kuelewana.
Ehe.
Akirudi nizaishe kengine.
Unasikia mama amesemaje?
Mimi sitaki mchezo, ni
Eh? Mama amesema
Na mimi nimemwambia
kengine.
mama.
kupata watoto si kazi, si biashara, si investment, si ndio?
Lazima akirudi tupate Kofi Annan.
Ati unakaa tu hapa kazi ni house, si investment, kupata watoto si investment. Alafu unapata masaa zingine mko down hata ha provide. Hiyo ni nini sasa?
Toa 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 lazima, wewe wacha hizo zako.
Kwani tunazaa tutese? Hata Mungu hakusema hivyo, si ndio?
Ai.
Mwambie akuwekee kazi.
Hata Mungu hakusema si hivyo, si ndio?
Mama anaongea.
Mwambie akuwekee kazi hata kama ni ukatakata sukuma.
Eh. Si ndio?
Eh.
Na toa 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 uongelei.
Na mimi sijakataa. Anipe.
Eh?
Toa toa toa.
Hiyo kwanza mtu akue kwanza ashibe na akuwe na amani kwa roho.
Si ndio ushibe upate.
Ati umesema tena.
Eh, kabisa.
Sema tena.
Toa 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 ni lazima, toa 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 ni
Kabisa.
Hapana, hiyo haifanyangwi na mtu akiwa na njaa.
lazima.
Ama akiwa amekasirika
Ah, hiyo. Eh, kwanza ukuwe na amani, ushibe, alafu tuatwa baadaye.
Eh, ikuje baadaye.
baadaye.
Eh.
So umesikia hata wao wanaunga
Si ndio?
Asante sana.
mkono toa toa toa. Hata umefurahia.
Tumekuwa hapa na mama na nilikuwa nataka Mama Twins, nimeita huyo mama ndio uone kama si huyu upande ya Gathimiti sana, ndio tu balance kila kitu, si ndio?
Nimefurahia sana juu amenielewa.
Eh.
Gathimiti, mke ashibe, mke afanye nini?
Eh. Ashibe.
Ndio hiyo tuatua zako zikafanya kazi,
Ah, mimi napenda toa toa toa, siwezi
Si ndio?
na ukipenda
kudanganya pasta. Toa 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 nayo lazima.
Tena hata huwezi ingia kwa hiyo kitendo ukiwa njaa, eti uko njaa uko na huzuni.
Toa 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 pasta hapa. Hapa hapa pasta ni tuagree na Mama Twins.
Hakuna.
Toa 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 kwa siku mara ngapi?
Hakuna.
Mara tatu,
Mara tatu kama dose.
Hey.
hata kitchen, hata kwa kiti, hata kwa floor, kila mahali.
Kitchen kila si tuko kwetu. Tunaona hata amemiss watu watu.
Hakuna, hakuna.
Hata amemiss watu watu cameraman hata mjionei.
Mtu kwanza akule ashibe.
Na ndio nimekwambia,
Alafu akuwe na
Amemiss watu watu.
unajua hiyo tuatua,
furaha.
Ni dawa.
mama akimii sana, hata makasiriko inakuaga.
Na juu sasa mimi nataka toa toa toa, hata hapa naweza piga toa toa toa.
Ah!
Hapa naweza piga toa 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 rahisi.
Wacha kunifurahisha.
Naweza piga toa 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 rahisi. Eh, tunaona amefurahia. By the way, toa toa toa, toa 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 ni dawa.
Unanifanya niache kukasirika.
Ni dawa, inakuwaga dawa.
By the way, toa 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 ni dawa. Na leo lazima akunywe dosi ngapi?
Ananifanya niache kukasirika.
Tatu. Dosi ni ngapi?
Ni tatu.
Dosi ni tatu, utasema utakubali.
Ah, wewe mimi nataka unionyeshe chenye nitakuwa nafanya kwanza.
Dosi ni tatu.
At least akilemewa na mimi saidi ingine niko poa. Si ndio?
Lakini sasa tumesema mmesikilizana na mtarudiana, si ndio?
Yeah. Si ndio?
Si ndio Masi?
Eh, nitarudi at least. Yeah, na yeye aniambie chenye nitakuwa nafanya. Kama ni channel by the way.
Ah, hiyo unaona hiyo mambo itakuja
By the guys, na Juma Matwins amekubali tutarudisha zile vlogs dedri dedri pale ndani ya Gathimiti,
Ah, kama ni hizo vlogs za kitambo YouTube.
Imagine ndio nimewatafuta, nimeona mmelala sana.
Gathimiti Show.
Hata kama bado ni huko main, hata kama ni hiyo dogo, tuendeleze hivyo kama kitambo.
Muendeleze ndio ya, hiyo iwe yani muende kabisa.
Nitawaonyesha kwa Gathimiti Show. Channel inaitwa Gathimiti Show. Muone kama mama amebadilika na asinipige. Mimi tu ndo nafaa nimpige.
Ah, mimi sina vita.
Amesema hana vita.
Ati wewe unafaa wewe ukinigonga wewe.
Kukupiga tua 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 no sio nini? Ni tua tua tua. Tua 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 ni dawa.
Si, ni dawa hiyo, hata mimi ninajua ni dawa.
Dawa ya mapenzi. Yeah.
So mimi ningetaka msalimiane, si ndio? Msalimiane, muhagiane, mukisiane.
Tumesameheana.
Juu mi nauliza,
Unanipiga munju.
Ana mimi nimemsamehe.
umemsamehe? Na umemsamehe?
Sijui hata nafurahishwa na nini.
Ah, salimianeni basi.
Kwenda simama.
Ati kwenda nini?
Ah, mwambie sweetheart, simama.
Ah, kwenda simama.
Tunasikia naniita kwenda. Mimi mnakuwa romantic. Mimi nakuwa romantic.
Mwambie sweetheart, simama.
Si uniambie sweetheart nishike na mikono.
Ah, simama, wacha ujinga.
Niongeleze na
Mwanaume unapiga aje magoti?
huyu ni kama huyu mali imefika sasa. Guys, mu expect more. A lot more is coming.
Gathimiti sasa hujahagi bibi yako.
Mwanaume anapiga magoti aje?
Unaona penye position iko, hata wewe pasta unajionea hiyo position.
Tena ati ona nimehagiwa.
Naona position iko hapo.
Sasa hii ni type gani ya hug?
Hiyo ni position lakini hagianeni.
Hiyo ni kwanza kusikia kama mitochondria zinavurutana, nasikia zina come through. Mitochondria, hebu come. Come baby, come. Come.
Huyu anafaa kofi huyu.
Kofi kwa nini?
Si ndio?
Tunaona mitochondria zinaingiana, tunaona baka angalia kamera tuone kama amesmile. Una smile na usinipigage. Mi kama kuna kitu naogopa ni kupiga mwanamke. Mwanamke unaweza mpiga uende jela-inĩ citũ na safari ya Simon Kibe.
Ni kutoa ujinga. Kesho yake
Mimi nimeona wazee wengi wamekaba kwa jela-inĩ citũ na Simon Kibe ja kupiga mama. Unajua ni mwanaume anakasirikaga.
Na si vizuri hata vita
Unaweza piga mama ngumi moja pap.
Akufe.
Hata
Ni afadhali bibi akikupiga, we kubali akupi.
Agonge.
vita hata iwezi ikanini.
Mimi bibi yangu ananipigaga.
Vita iwezi ikasolve kitu.
Bibi yangu ananipigaga na nakubali hiki anipige.
Sasa Gathimiti, umefurahia sana.
Nimefurahia.
Nataka uchukue bibi yako uzunguke naye, umchukue juu hata amekaa bila
Ah, huyu hawezi nichukua.
Goja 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 goja
Wewe
Akinichukua nitampiga tego.
goja. Si upande mgongo.
Takugonga tego.
Huwezi nigonga tego.
Huyu nitampea tego.
Panda kwa nyasi, panda kwa si upande ama unibebe.
Ah, we, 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 we.
Mambo ni mbi, basi mimi nibebe. Kuja unihug. Umekubali kurudi?
amko muhai, amko muhai.
Amuka basi unihug.
Hiyo lazima.
Na mtu sasa kutoka leo ndani ya Gathimiti Show nitaonyesha vile Mama Twins anafanya. Na Mama Twins amesema hiyo channel ya by the way, hiyo channel kuna channel ilikuwa nayo ikaharibikaga, mimi sijui nini ifanyaga.
Aha.
Na hiyo Gathimiti Show hiyo ni yake. Hiyo
Afanye anasema boka, aende afanye kazi.
hiyo si ni mboka. Mimi niko na
Si ndio kama
Afanye kazi.
yangu.
mboka yenye nilikuwa ya pesa hapo hapo.
Fanya kazi. Haya, nataka muhagiane. Hiyo sasa.
Watu waagiane mbele ya pastor.
Mbele ya pastor mimi haya, mimi nawaombea.
Sasa huyu muombe kwanza. Huyu anajigorokagia sana.
Mimi siko.
Nawaombea.
Anajigoroki.
Unaona na kijigorokia tena niko hapa, lakini naomba mtakuwa na amani.
Unafaa atolewe mapepo kwanza.
Mimi niko sawa, mimi niko sawa pastor, na nimefurahia.
Mtakaa na amani. Haya, hata mimi nimefurahia kwa sababu ukisikia watu hawana amani na wamerudiana, unashukuru Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo nimeshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametenda, si ndio? Na ninajua kuna watu pale wako katika ile situation, waliachana, hawako pamoja. Ningependa tu watu waache kukosana, wakaweze kujenga nyumba ili wakaweze kubarikiwa. So nimefurahia sana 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 Mama Twins, vile ulikuwa umetulete juu haki, lakini nimeshukuru Mungu kwa sababu umekubali kurudi kwa bwana yako. Mungu akubariki, Mungu awainue, Mungu awatende mema na mjue ya kwamba mpendane bila conditions, ndio?
Kabisa.
Na najua Mungu atawapeleka mbali, Mungu atawainua, Mungu gari zitarudi Mama Twins.
Gari tarudi.
Kijana wako ni mdogo, atafanya kazi, mambo yote itakuwa sawa.
Kabisa.
Sawa sawa. Kwa hivyo tumainie Mungu na Mungu atatenda mema. Acha tuombe. Shikaneni hapa. Baba wetu na Mungu wetu, twalibariki jina lako. Tunasema ni asante kwa sababu wewe ni Alfa na Omega. Pokea sifa na utukufu, mfalme wa falme. Asante kwa sababu hii jana ilianza na tukasema ya kwamba tutatafuta Mama Twins na Jehova Jireh tumemuona na nyumba imekuwa sawa. Wamerudiana, tunakushukuru na hata tunakuheshimu. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Kila pepo zote mbaya za kufanya watu wakosane tunazikemea kwa jina la Yesu. Na hii nyumba Bwana, wacha ukasimame na wao, nazo sifa na utukufu zitakurudia. Nafunika na damu ya Yesu kule adui zakawaona. Bwana wa majeshi wakifanya kazi zao, na wabarikisha mikononi mwako. Kazi na kuwabariki na kuwainua kwa jina la Yesu Kristo. Bariki watoto wao, endelea kuwainua mfalme, na tazina kutukuza jina lako. Wacha nyumba hii ikasimame, wacha ikakue ya kuangaliwa na watu wengi na watu wajifundishe nayo katika jina la Yesu Kristo. Mama Twins akirudi kwa mtandao, na kuomba Bwana ukampatie favor katika jina la Yesu Kristo. Chochote atakuwa akifanya, Bwana ukampatie favor kwa jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa kweli ni Alfa na Omega, pokea sifa na utukufu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Sasa muhagiane sasa. Yes.
Tuni hug vizuri.
Oh, thank you, thank you, Jesus.
Angalia kamera, angalia kamera.
Thank you.
Ah.
Good. So watu wangu wa nguvu, watu wangu wa power. Hiyo ilikuwa kibarua sana. Mchungaji wenyu amechoka. Watu kukosana kurudiana si mchezo. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tulianza jana na tumemaliza ikiwa salama. Kwa hivyo Mungu abariki sana, Mungu azidi kuwatia nguvu. Na wewe umetoroka kwako, wewe uliacha nyumba yako, wewe rudi, rudi ili nyumba yako ikaweze kusimama. Maybe hata bwanako hakufanya kitu kikubwa, ni kitu kadogo ukachemka ukaenda, ama bwana akachemka akaenda, lakini mkumbuke ya kwamba ni vizuri watu wakae na upendo na watu wakae na umoja. Mungu abariki sana na azidi kuinua.
Na mtufuate hapo ndani ya Gathimiti sasa, vitu zinaanguka hapo.
Aha. Vitu zinaanguka.
Nionyeshe Mama Twins akipika sasa sembe, watoto wakiwa wamekaa pale. Mama Twins, si utapika ugali leo? Na unajua tukifika tu kitu ya kwanza mimi nimesema ni toa toa toa, hakuna kitu kingine.
Nitafika.
Leo ni ribo ribo leo.
Aha, good. Aha. Subscribe, share, like and comment. God bless you. I love you guys.